Tuna kawaida ya kumfukuza shetani, tumtoe katika mazingira haya tuweze kufanya mambo yetu. Tunasema tuko tayari inshallah. Tuko tayari kumfukuza. Tusemeni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa sauti ndogo haendi, anajeuri kweli. Atatia nanga kuliko ile ya MV Bakhresa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kina ana kishindo, wanamfukuza kweli kweli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapa tumempeleka mbali. Nawakumbusha ndugu zangu katika majitima yote mpaka ya bara mpaka ya wapi kwamba tulikuwa sehemu inaitwa Pwani Mchangani. Ile sehemu siijui mpaka leo. Tuliwahi kufika sehemu inaitwa Pwani Mchangani. Nikasema jamani, tumemlani shetani, ameenda kijiji cha mbele huko. Mzee mmoja aliwahi, sijui kama yule mzee yupo au vipi, akaniambia bwana Amiri, kasema naam, kijiji cha mbele ni kwangu mie. Maana yake umenipelekea mzigo, umenipelekea mtihani. Nikamwambia inshallah Mwenyezi Mungu ampeleke akamtokomeze baharini. Akasema angalau, yani afadhali. Subhanallah. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akamtokomezee baharini. La ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. Kibira ya Kenya semeni we. Nairobi yote waseme we. Mombasa pia semeni we. Unguja na Pemba tuseme we. Allahu la ilaha illa Allah. Allah, kina mama mlipo semeni we. Allah, watoto pia semeni we. Allah, watoto pia semeni we. Nasikia kishindo cha watoto, kumbe wapo, kumbe mpo watoto, eti semeni we. Allahu akbar. Sauti ambazo hazina dhambi hizo. Mwenyezi Mungu atukubali. Baada ya hapo, Ustadh Suleiman, karibu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب الشديد العقاب، ذو الملكوت والجبروت والكبرياء، لا تأخذه سنة ولا نوم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ينادي على عباده يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إلهي إن الأمام يلوء من ألو النوى، وأنا ألوف من مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنا أنصاك فتذكرني في كل ناعبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال: إذا أراد الله عز وجل خيرا بقوم استحملوا. قالوا: كيف استحملوا؟ قال: يوفقه بعمل صالح قبل الموت. رواه الحكيم. زكه الله أقله فقال: ما ضل صاحبكم وما غوى. وزك فعاده فقال: ما كذب الفعاد وما رأى. وزك بصره فقال: ما زاغ البصر وما طغى.
وزكى أستاذه فقال: علمه شديد القوى. وزكى لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وزكه كله فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. سيدي يا رسول الله، أبا القاسم يا حبيب الله، أولا أهديك صلاة وسلاما متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن التقوى هو رأس كل شيء، أو كما قال قائل سبحانه وتعالى في محكم تنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال قائل سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا، إلى آخر آية. وبعد، Ndugu zangu Islam, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasallama, mwanzo kabisa sina budi la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ama mtukufu wa daraja ambaye si mwingine ni Rasul Muhammad salawatullahi alayhi wasallama. Ni neema na taadhima kubwa sana mbele yake Muumba Al-Khaliq Allah Azza wa Jalla kwa kuweza kutuchagua mimi na wewe tukawa miongoni mwa viumbe vyake wale ambaye kwamba tumeweza kubahatika kusikiliza nidaa, mwito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusikiliza mwito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa ni wenye kuacha mashughuli zetu, tukawa ni wenye kuacha makazi zetu, tukawa ni wenye kufunga biashara zetu, tukawa ni wenye kuacha majumba zetu, tukawa ni wenye kuacha muamalat zetu tofauti tofauti za harakati za kidunia, sio kwa lengo lingine bali lengo na makusudio ni kuweza kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyoweza kutukusanya katika mmojawapo ya jumba miongoni mwa jumba zake, insha Allah aweze kutukusanya pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika bustani miongoni mwa bustani za pepo zake insha Allah. Ndugu zangu Islam, katika hadithi fupi anatuambia mtukufu wa daraja Rasul Muhammad salawatullahi alayhi wasallama ya kuwa inna buyuta Allahi fil ardi almasajida, inna buyuta Allahi fil ardi almasajida, hakika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mgongo wa ardhi si lingine bali ni misikiti. Hakika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mgongo wa ardhi si lingine bali nini? Ni misikiti. Sasa mimi na wewe pindi tunapokutenga muda wetu na kuweza kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna faida kubwa lile ambalo kwamba inayopatikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuna zawadi ya kiaina yake lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kutuzawadia ama kutunukia. Kwa hadithi maruf anatuambia mtukufu wa daraja Rasul Muhammad salawatullahi alayhi wasallama, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah ya'tiluna kitab Allah au yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhim as-sakina. Hadithi hii ni hadithi maruf ambaye kwamba sio geni katika usikilizi wa Waislamu. Inatuonyesha miongoni mwa faida lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayewapa Waislam ama delegation la Waislam pindi wanapokusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala Kwa kuthibitisha hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia katika sura miongoni mwa sura ya Quran ya kuwa rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuzindua sisi kama ummati Muhammad salawatullahi alayhi wasallama, akituambia kuwa miongoni mwa viumbe vyake kuna wale ambaye kwamba Allah amewapa sifa rijal. Kwa maana gani ama kwa lengo gani Allah amewaita rijal? Allah anasema kwa maana la tulhihim, haikuweza kuwashughulisha, la tulhihim, haikuweza kuwapumbaza, la tulhihim, haikuweza kuwaghafilisha. Lipi lile ambalo kwamba halikuweza kuwashughulisha wala kuwaghafilika? Tijaratun, kuuza kwao, wala bai'un, wala kununua kwao, an dhikrillah, ikawapelekea wakawa ni wenye kusahau utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rijal la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, haikuweza kuwapumbaza makazi zao, majumba zao, shughuli zao, muamalati zao tofauti tofauti za kidunia, haikuweza kuwapumbaza an dhikrillah, ikawapelekea hadi wakawa ni wenye kughafilika na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kuna wengi ambaye kwamba wameghafilika na makazi zao, wakaghafilika na biashara zao, wakaghafilika na muamalati zao tofauti tofauti, ikawapelekea hadi wakasahau utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawapelekea hadi wakawa ni wenye kughafilika, wakawa mbali na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anatuambia rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami sala wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Katika viumbe vya Allah wale ambaye kwamba Allah amewapa sifa ya kuwaita rijal, Allah anasema haikuweza kuwashughulisha kuuza kwao ama kununua kwao, ikawapelekea hadi wakawa ni wenye kusahau utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami sala, baada kukumbuka utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ama kikao miongoni mwa vikao ambaye kwamba wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kisha vile vile wakawa ni wenye kuhimizana. Kwa nini? Kwa kusimamisha sala ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikapatikana baina yao, wakawa ni wenye kuhimizana kwa kutoa sadaqat, kwa kutoa zaka. Wanatekeleza haya yote kwa sababu gani? Allah anasema yakhafuna yauma, kwa maana kuna siku lile ambalo kwamba wanaliogopa. Wanatekeleza haya yote, wamezuia nafsi zao, wakawa ni wenye kupigana na nafsi zao kuweza kuzizuia kutokamana na matamanio ya kiulimwengu, kwa maana kuna siku lile ambalo kwamba wanaliogopa. Sasa ni siku gani hiyo ambaye kwamba imetupelekea tukawacha makazi zetu, tukawacha mashughuli zetu, tukawacha majumba zetu, tukawacha mafamilia zetu, kwa maana tunaliogopa hiyo siku? Ni siku gani hiyo? Waliyepita kabla yangu mimi na wewe, walipofahamu uzito wa siku hiyo, walipofahamu mazito ya siku hiyo, basi walikuwa wakawa ni wenye kuigawa maisha yao katika tabaka tatu tofauti. Na tabaka hiyo ambaye kwamba tutaweza kuitaja ndio itatupelekea katika ukumbusho ambaye kwamba tutaweza kukumbushana katika dakika chache zile ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Mwanachuoni alipofahamu ya kuwa hii dunia ni sehemu ambaye kwamba hakuna yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuishi milele katika ulimwengu huu, basi wakawa ni wenye kuigawa dunia katika tabaka vitatu. Tabaka la mwanzo, mwanachuoni huyu anatuambia awaluha baqaun. Tabaka la kwanza ambaye kwamba ndiyo tabaka la ujio wa mwanadamu katika maisha ya dunia, mwanadamu anakuja ile hali ya kuwa analia, na sote ni mashahidi kwa kauli ya mwanachuoni huyo, kwa maana hakuna mwanadamu ambaye kwamba anakuja katika dunia ile hali ya kuwa anacheka. Kila mwanadamu ujio wake akitoka katika tumbo la mama anakuja katika dunia hii, anakuja ile hali ya kuwa analia. Baada ya mwanadamu huyo ujio wake, tabaka lake la mwanzo ambaye kwamba ni ujio wake katika maisha ya dunia, anakuja ile hali ya kuwa analia, kisha inafuatia tabaka la pili. Tabaka la pili mwanachuoni huyo anatuambia wa ausatuha shaqaun, anatuambia tabaka la pili katika maisha ya mwanadamu ni tabaka la mahangaiko. Mwanadamu ujio wake anakuja ile hali ya analia baada ya kuishiishi katika maisha ya dunia. Mwanadamu akishakuwa inafuatia tabaka la pili ambalo kwamba ni tabaka la mahangaiko. Anaanza kuhangaika kulia, kushoto, kusini, kaskazini. Lengo lake anahangaikia nini? Ukiuliza anahangaikia nini? Anahangaikia maisha yake ya dunia. Kila mmoja anakuwa yuko mbio katika dunia. Kwa sababu gani? Lengo la mbio lake ni nini? Kuhangaikia maisha yake ya dunia. Hiyo ni tabaka la pili. Imma tabaka la tatu ni tabaka ambalo kwamba ni yenye kuchukiza katika maisha ya kila mwanadamu. Tabaka la tatu ni tabaka lile ambalo kwamba ni lenye kuchukiza katika maisha ya kila mwanadamu. Na tabaka hiyo mwanachuoni huyo anatuambia wa akhiruha thanaun, tabaka la mwisho ambalo kwamba ni la tatu ni la kutoweka katika maisha ya ulimwengu. Mimi niishi namna ambayo kwamba nitakavyoweza kuishi, wewe vile vile uishi namna ambayo kwamba utakavyoweza kuishi katika maisha ya dunia hii, lakini ukae ukijua kuna siku ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kutoweka katika maisha ya dunia hii. Tuhangaike katika maisha yetu ya dunia namna ambayo kwamba tutakavyoweza kuhangaika, lakini tukae tukijua kuna tabaka la mwisho ambalo kwamba linatusubiri, ambaye kwamba sio lingine, wa akhiruha thanaun, ni tabaka la kutoweka. Na jambo la kutoweka ama kifo cha mwanadamu ni jambo ambalo kwamba ni yenye kukera katika kila mujtamaa, katika kila nchi. Neno mauti ni lenye kukera. Hakuna yoyote ambaye kwamba yuko tayari katika kifo, ama hakuna siku ambaye kwamba kifo inakuwa ni jambo lenye kufurahisha. Na katika tabaka hii Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuizungumzia ndani ya Quran katika sura tofauti tofauti. Ndani ya Suratul Imran Allah subhanahu wa ta'ala ametuzungumzia katika tabaka hii akatuambia, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Ndani ya Suratul Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia tabaka hii akatuambia, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Ndani ya Suratul Ankabut Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia tabaka hii anatuambia, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Ndani ya Suratul Rahman Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia tabaka hii anatuambia, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ndani ya Suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia tabaka hii ya mwisho anatuambia, kullu shay'in halikun illa wajha. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia tabaka hii ya mwisho ya kutoweka katika maisha ya ulimwengu anatumia nini? Anatumia neno kullu, kullu, kullu. Kwa maana gani? Kwa maana hakuna yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kubakia katika maisha ya ulimwengu. Hakuna yoyote kati yetu yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kubakia katika maisha ya ulimwengu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya Suratul Anbiya, Wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta afahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah anamwambia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wama ja'alna, wala sikuweza kujalia, libasharin, kiumbe wa aina yoyote, min qablika, aliyetangulia kabla yako wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alkhulda, kuishi maisha milele katika ulimwengu huu. Afa immitta, je kama hao walishafariki, afahumul khalidun, je wewe pamoja na umma wako niye mtakuwa ni wenye kuishi milele katika dunia huu? Kwa jawabu ya haraka tunapata hakuna yoyote ambaye kwamba akona garanti ya kuwa ataishi milele katika nini? Katika maisha ulimwengu. Sasa katika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi yetu sisi wanadamu ya kutumia neno kullu nafsin dha'iqatil maut, ya kila nafsi itaonja kifo. Ndio maana tunapata katika ulimwengu ambaye kwamba tunaishi ndani yake, tunapata wafalme wanakuwa ni wenye kuonja kifo, tunapata mawaziri wanakuwa ni wenye kuonja kifo, tunapata madaktari wanakuwa ni wenye kuonja kifo, tunapata mashehe wanakuwa ni wenye kuonja kifo, tunapata wabunge, tunapata wote wanakuwa nini? Wanakuwa ni nini? Wanakuwa ni wenye kuonja kifo. Kila mmoja wetu atakuwa nini? Atakuwa ni mwenye nini? Mwenye kuonja kifo. Sasa inategemea kifo yangu mimi na wewe itatupata katika hali gani? Mimi na wewe tulioko hai, inategemea kifo yangu mimi na wewe itatupata katika nini? Katika hali gani? Je, itatupata katika hali ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na mimi na wewe, ama itatupata katika hali lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghadhibika na mimi na wewe? Njia pekee ile ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa radhi mimi na wewe pindi kifo itakapotufikia ni njia ambaye kwamba Allah ameitaja ndani ya Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah anatuhimiza, anatuambia watazawwadu, watazawwadu, tufanye halahala ya kufanya maandalizi. Kila mmoja wetu Allah anatuzindua, anatuambia watazawadu, tufanye halahala ya kufanya maandalizi, tuweze kuandaa zawadi, zawadi lile ambalo kwamba litakaloweza kutufaidi katika maisha yetu ya dunia, maisha ya kaburi na maisha ya akhira. Na ni zawadi gani lile ambalo kwamba itakachoweza kumfaidi mwanadamu katika maisha yake ya dunia na maisha yake ya kaburi na maisha yake ya akhira? Ni zawadi gani? Allah anatuambia fa inna khaira zadi, hakika ubora ya maandalizi ama hakika ubora wa zawadi, attaqwa, ni uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ubora wa maandalizi ambayo kama itakayeweza kutufaidi katika maisha yetu ya dunia, kaburi na akhira, sio lingine, attaqwa, ni uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali karramallahu wajha anaifasiri uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia maana ya taqwa alkhawfu min aljalil. Anatuambia taqwa ni kuwa na hofu dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkhawfu min aljalil ni wewe kukaa faraghani na kisha ukawa na hofu, unamhofia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masaa 24 unakuwa na nini? Una hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ile ambalo kwamba unachokitenda katika maisha yako. Kisha nini? Na kuamini bitanzil, na kuamini na Quran. Kwanza ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha nini kinachofuatia? Na kuamini na nani? Na kuamini na Quran ambaye kwamba tumeteremshiwa kwa kupitia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na la tatu, Imam Ali karramallahu wajha anatuambia wal istidad, na kuwa ama na kufanya maandalizi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya siku ya Kiyama. Hiyo ndiyo nini? Hiyo ndiyo takwa, kujibidisha kuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya Kiyama. Lile maandalizi ndio yale ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Tufanye hala hala tuweze kukithirisha ibada zetu, kwa maana hakuna yoyote ambaye kwamba akona hakika ama kuna garantia kuwa atawahi swala ya dhuhuri pamoja na jamaa. Mwanachuoni anatuambia, law anna idha mutna turikna lakana mauta rahatan likulli hayy walakin idha mutna bu'ithna wa nas'alu an kulli shay. Mwanachuoni huyu anatuambia, law anna idha mutna turikna, law mwanadamu angekuwa ameshakufa ndio tayari mwisho wa maisha yake, lakana mauta rahatan likulli hayy, basi neno kifo lingekuwa ni lenye kufurahisha kwa kila mwanadamu yule ambaye kwamba aliyekuwa hai. Law anna idha mutna bu'ithna, law anna idha mutna turikna lakana mauta rahatan likulli hayy, law ingekuwa mwanadamu akishakufa tayari ndio mwisho wa maisha yake, basi neno umauti ingekuwa ni lenye kufurahisha kwa kila mwanadamu yule ambaye kwamba aliyekuwa hai. Lakini kwa sababu gani kifo inakuwa ni jambo lenye kukera katika jamii, inakuwa ni jambo lenye kuudhi katika mujtama? Kwa sababu gani? Kwa maana mwanachuoni anatuambia idha mutna bu'ithna, tukishakufa tutakuwa ni wenye kufukuliwa, wanasalu an kulli shay, na tutaulizwa kutokamana na kila kitu lile ambalo kwamba tumeweza kukitenda katika maisha yetu. Bu'ithna, tukishakufa tutakuwa ni wenye kufukuliwa, wanasalu an kulli shay, na tutaulizwa kutokamana na kila kitu ambayo kwamba tumeweza kukifanya katika maisha yetu. Sasa ni yapi yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya katika maisha yetu? Je, yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya katika maisha yetu ni yale ambayo kwamba yanayemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama kinyume chake tumefanya yale ambayo kwamba yanayemghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunapata mengi yale ambayo kwamba tumeweza kuyatekeleza katika maisha yetu ni yale ambayo kwamba yanayemghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu hapa anajifahamu yale yote ambayo kwamba ameweza kuyatenda kwa siri ama kwa dhahir, anayafahamu ni mangapi ambaye kwamba ameweza kuyatekeleza katika maisha yake. Je, yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ama ni kinyume chake yanamghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwanachuoni anahusia mtoto wake, usia lile ambalo kwamba anamuhusia mtoto wake, anamwambia tallah, anahapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwapiza, anahapa akimwambia mtoto wake tallah, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, law asha alfata fi dahrihi, law Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukujalia wewe kijana changu, aweze kukujalia maisha marefu katika nini? Katika maisha yako ya kidunia. Alfan min alayam, akujalie maelfu ya miaka uweze kuishi katika maisha yako. Mutanaiman, kisha Allah aweze kukuneemisha neema ya kila aina, Akujalie neema ya kwanza kuwa na miaka mingi, maisha marefu katika dunia, na ndani ya maisha yale Allah akawa ni mwenye kuneemisha kila aina ya neema. Ukawa na maskani, ukawa na mahala pa kuishi mazuri, markabin, ukawa na kipando mzuri, ukawa na maakulin, ukawa na nini, ukawa unakula unachotaka, wa malbasin, na ukawa na nguo unavaa aina ya nguo ambayo kwamba unayataka. Kwa maana haya manne ndo yale ambayo kwamba yanatupeleka mbio kila mmoja wetu katika nini? Katika harakati za kimaisha. Kila mmoja anataka awe na nyumba mzuri, kila mmoja anataka awe na kipando mzuri, kila mmoja anataka ale vizuri, kila mmoja anataka avae mavazi ambayo kwamba anayatamani. Sasa mzee huyu anamuhusia kijana chake, anamwambia leo Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukujalia umri mrefu katika uhai wako, na ndani ya hiyo umri mrefu Allah subhanahu wa ta'ala vile vile aweze kukuneemisha ukawa na nyumba mzuri, ukawa na kipando mzuri, ukawa na unakula unachotaka na ukawa unavaa unachotaka. Anamwambia mzee huyu haya yote, neema ya kuwa na umri mrefu, na neema ya kuwa na nyumba mzuri, neema ya kuwa na kipando mzuri, neema ya kuwa na chakula mzuri, neema ya kuvaa unachotaka, haya yote hayatakuwa sawa na usiku wa mwanadamu ya kwanza kuweza kulala ndani ya matumbo ya ardhi. Umejaliwa umeishi miaka 100 na ndani ya miaka 100 ukawa wewe unaogelea katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, una nyumba mzuri, una kipando mzuri, unakula unachotaka, unavaa unachotaka. Anakuambia mzee huyu haya yote hayatakuwa sawa na nini? Na usiku wa kwanza kulala nani? Kulala ndani ya matumbo ya ardhi. Kwa maana gani? Kwa maana mwanachuoni anatuambia la dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati kana qabla almaut yubniha in banaa bikhairin taba maskanuhu wa in banaa bisharrin khaba baniha. Mwanachuoni huyu anatuambia la dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha, mwanadamu hana nyumba lile ambalo kwamba ataenda kuishi ndani yake baada ya kifo chake, illa allati kana qabla almaut yubniha, isipokuwa lile nyumba ambalo kwamba aliweza kukiandaa na kuijenga katika uhai wake. La dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha, mimi sina nyumba lile ambalo kwamba nitaenda kuishi ndani yake baada ya kifo changu, illa allati kana qabla almaut yubniha, isipokuwa lile kabla ya kifo changu niliweza kukiandaa katika uhai wangu. Wewe vile vile hauna nyumba lile ambalo kwamba utaenda kuishi ndani yake baada ya kifo chako, isipokuwa lile jumba ambalo kwamba uliweza kukijenga na kuiandaa katika uhai wako. Sote hapa tuna imani ya kuwa baada ya ijtimai najua nitarejea katika nyumba yangu. Kila mmoja ana imani hiyo, anajua yeye baada ya ijtimai ikishakamilika, anajua nyumba gani ambaye kwamba ataenda kuishi ndani yake, ama ni nyumba gani ambaye kwamba ataenda ndani yake. Lakini je, tumewahi jiuliza, leo kifo yangu ikinifikia dakika hii ama sasa hii, ni nyumba gani ambaye kwamba nitaenda kuishi ndani yake? Kama najua nyumba lile ambalo kwamba nitaenda ndani yake baada ya ijtimai, je, ni nyumba gani ambaye kwamba nitaenda kuishi baada ya kifo changu? Ndio mwanachuoni anatuambia la dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati kana qabla almaut yubniha in banaa bikhairin taba maskanuhu wa in banaa bisharrin khaba baniha. Kama uliweza kukiandaa kaburi yako kwa kupitia kusoma Quran, kwa kupitia kutoa sadaqat, kwa kupitia vikao kama hivi, basi kaburi yako itakuwa ni nyumba mzuri. Kwa maana gani? Kwa maana hakuna mmoja wetu katika maisha yetu ya ulimwengu huu anatamani kuishi katika nyumba ambaye kwamba haina umeme. Hakuna yoyote kati yetu anatamani kuishi katika nyumba ambaye kwamba haina maji. Kila mmoja anajibidisha katika harakati yote ambayo kwamba anayafanya katika maisha yake ya dunia ili kuweza kupamba mahala ambayo kwamba anaishi. Anataka kuangalia ana kiti nzuri, ana TV mzuri, ana nini mzuri katika nyumba yake yenye kuvutia. Lakini je, kaburi ameiandaa na lipi? Kaburi zetu tumeziandaa na lipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Bara ibn Azib radhiallahu ta'ala anhu, anatuambia kharajna yawman ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama bijanazati al-ansar hatta atayna ila al-qubur fajalasa an-nabiy wa jalasna hawla. Sahaba huyo anatuambia Bara ibn Azib radhiallahu ta'ala anhu ya kuwa kharajna yawman ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama bijanazati al-ansar, katika siku miongoni mwa siku mwa uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, waliwahi fatana pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakisindikiza jeneza ya mmoja miongoni mwa Ansar Sunna ambaye kwamba alikuwa ameshafariki. Hata ataina ila alqubur, walipokuwa wanasindikiza lile jeneza pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadi walipofika maziarani. Walipofika maziarani ama makaburini, fajalasa an-nabiyu, akawa mwenye kukaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wajalasna haula, na vile vile masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakawa ni wenye kukaa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alipokaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba vile vile wakawa ni wenye kukaa pamoja na Bwana Mtume, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa ni mwenye kupaza macho yake mbinguni. Mtume akawa ni mwenye kupaza macho yake mbinguni, anatizama bingu. Wa biyadihi, na mkononi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yanqusu biha al-asa, ameshikilia kijiti. Mtume anapaza macho yake mbinguni na mkononi mwake ameshikilia kijiti, anadungia dungia lile kijiti ardhi. Baada ya Mtume kupaza macho yake kutizama bingu na mkononi mwake ameshikilia kijiti anadungia dungia ardhi, Mtume akawa ni mwenye kunadia, akawa ni mwenye kusema ista'idhu lillahi min adhab alqabr, ista'idhu lillahi min adhab alqabr, ista'idhu lillahi min adhab alqabr. Mtume akapaza sauti yake, akawa ni wenye kutangazia masahaba zake, akawaambia ista'idhu lillah, ista'idhu lillahi min adhab alqabr, enyi masahaba zangu, ista'idhu lillah, jikingeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min adhab alqabr, kutokamana na adhabu ya kaburi. Mtume anawahusia masahaba zake akiwaambia nini? Ista'idhu lillahi min adhab alqabr, jiepusheni ama jikingeni, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwaweka mbali kutokamana na nini? Kutokamana na adhabu ya kaburi. Kwa maana gani ama kwa hikma gani Mtume anawafundisha masahaba waweze kumwomba Allah aweze kuwaepusha kutokamana na adhabu ya kaburi? Kwa maana ndugu zangu Waislamu, kaburi iko na fitna yake, kaburi iko na giza yake, na kaburi iko na adhabu yake. Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, kutokamana na sifa yake yote ambaye kwamba Rasul salawatullahi alayhi wasallam aliweza kumsifu katika siku miongoni mwa siku mwa uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siku ya Ijumaa, Mtume yuko katika mimbar anatoa khutba. Katikati ya khutba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwombea Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, anamwombea dua kwa Allah. Mtume anasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad raditu bil Uthman, hakika mimi niko radhi na Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia wewe ukuwe radhi na Uthman. Mtume katikati ya khutba Anamuombea Sayyidina Uthman bin Affan dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisema ya Allah, mimi niko radhi na Sayyidina Uthman, pia wewe ya Allah na kuomba uwe radhi na Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu. Lakini kutokamana na radhi haya yote, Sayyidina Uthman bin Affan yeye alikuwa akitajiwa moto, akitajiwa pepo, alikuwa yeye hawi na huzuni sawa na pindi anapotajiwa kaburi. Mpaka masahaba wanashangaa, wanamwambia Sayyidina Uthman, unatajiwa moto haui na huzuni kisawa, unatajiwa pepo, lakini vipi ukitajiwa kaburi unakuwa ni mwenye kuanguka na kuzimia? Anajibu masahaba, anawaambia kaburi ni sehemu ambayo kwamba kila mmoja wetu atakuwa peke yake. Kaburi ni sehemu ambayo kwamba kila mmoja wetu atakuwa peke yake ndani ya kaburi yake. Ndio maana Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu aliposikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur ala faazuruha, Mtume anawatangazia masahaba akiwaambia, kuntu nuhaitukum an ziyarati alqubur, mimi Mtume nilikuwa nawakataza kwenda kufanya ziara katika makaburi, ala faazuruha, lakini kutoka sasa hivi nawapa idhni ya kwenda kufanya ziara makaburini. Khalifa wa nne Sayyidina Ali bin Abi Talib aliposikiliza kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akawa ni mwenye kuandaa delegation ya masahaba, wakawa ni wenye kwenda maziarani kwenda kufanya ziara. Alipofika Sayyidina Ali bin Abi Talib katika sehemu za maziarani, akawa ni mwenye kunadia, akaingia akatoa dua kwa sunna alivyotufunda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kutoa dua lile, akawa ni mwenye kutangaza, akatoa tangazo akasema, ya ahla diyar, enyi watu wa makaburi, majumba zenu wanaishi ni watu ambaye kwamba sio nyinyi. Amwalukum, mali zenu, warathuha ghairukum, zimerithiwa na watu wengine ambaye kwamba sio nyinyi. Wa azwajukum, na wake zenu wameolewa na wengine ambaye kwamba sio nyinyi. Hadha khabaru alladhi indana, hii ndiyo habari ambaye kwamba mimi Sayyidina Ali niko nayo. Fama alkhabaru alladhi indakum, je, ni habari gani ambaye kwamba nyie mnazo? Sayyidina Ali anatangaza, anawaambia waliotangulia majumba zao wanaishi sasa hivi ni wengine ambaye kwamba sio wao. Mali zile ambazo kwamba walikuwa wanang'ang'ana kuweza kupigania katika dunia zimeweza kurithiwa na watu wengine ambaye kwamba sio wao, na wake ambaye kwamba walikuwa tayari kupigana kwa ajili yao leo wameolewa na wengine ambaye kwamba sio wao. Hadha khabaru alladhi indana, hii ndiyo habari ambaye kwamba Sayyidina Ali anawapa. Fama alkhabaru alladhi indakum, je, ni habari gani ambaye kwamba nyinyi mtatupa? Mmoja miongoni mwa sahaba anamuuliza, ya Ali, ewe Sayyidina Ali, atukhatibu almauta, je, unazungumza na wafu? Ni hikma gani? Ni hikma gani ambaye kwamba Sayyidina Ali anatufunza katika maneno haya? Ni hikma gani? Anatuonesha mbio zetu zote zile ambazo kwamba tunakimbilia katika dunia hii haina nini, hayataweza kutufaidi katika safari la mbele. Harakati zote zote zile ambazo kwamba za kidunia haitatufaidi katika maisha ya kaburi kama sio harakati ambaye kwamba inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasallam anatuambia, yatba'u almayyiti thalathatun. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia kinachomfuatia maiti ni vitu vitatu: maluhu, mali yake, ahluhu, jamii na jamaa zake, wa amaluhu, na vitendo vyake. Vitu vitatu ndivyo vile ambavyo kwamba vinavyomsindikiza maiti.
Je, haya vitatu vyote vitakuwa ni vyenye kuingia na maiti hadi ndani ya mwanandani? Mtume anatuambia la, yarji'u ithnani wa yabqa wahida, mawili yatakuwa ni yenye kurejea na moja peke yake ndio itakuwa ni yenye kusalia. Mali yake kama ilikuwa na magari, ikifika katika mlango wa kaburi inakuwa ni mwenye kumwaga, inamwambia alam tasma'u qawlullahi ta'ala, je, haukusikiliza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma hawalnakum waraa dhuhurikum. Inakuwa ni mwenye kumwaga na kumwambia kuwa je, haukusikiliza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametuambia walaqad ji'tumuna furada, kila mmoja wetu akaye akijua atakuwa ni mwenye kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala furada, peke yake. Mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na baba yake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na mama yake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na dada yake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na kaka yake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na mtoto wake, wala mtu harejeshwi kwa Allah pamoja na mke wake. Jiitumuna furada, kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala furada, peke yake. Kama khalaqnakum, kama khalaqnakum, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweza kutumba kila mmoja peke yake awala mara, kutoka mwanzo. Sasa wewe kama hamasa ya kidunia inakupumbaza na kukupelekea ya kuwa unaangalia sahiba yako, yeye ndio yule ambaye kwamba anakupelekea katika maisha yako, anakupangia maisha yako ya kidunia, bila yeye yako hawezi kuwa. Basi kaa ukijua kutoka dakika hii utakuwa ni mwenye kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala furada, peke yako. Leo katika ulimwengu kila mmoja anadhulumu mwenzake, unatafuta njia na mbinu ya kudhulumu mwenzako. Baada ya kudhulumu mwenzako, akienda mahakama, wewe uko na loya wako, wakili wako atakudefend, atakutetea katika lile kesi hadi uweze kushinda. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna cha wakili, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hamna cha imam, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hamna cha amiri. Kila mmoja atakuwa ni mwenye nini? Atakuwa ni mwenye kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hiyo ndiyo ahadi ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliweka dhidi yetu. Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alipoumba ardhi wakamuuliza, ya Allah, katika kuumba kwako sayari ya ardhi ni kiumbe gani ambaye kwamba umekiumba ni pana kuliko ardhi? Allah subhanahu wa ta'ala akajibu akasema, nilichokiumba kilichokuwa bora kuliko upana wa ardhi nimemuumba nini? Nimemuumba mwanadamu. Nimemuumba nani? Nimemuumba mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala malaika wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, sasa hawa wanadamu wataishi milele katika dunia ama vipi? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, katika hawa wanadamu maisha ambaye kwamba watakaishi katika mgongo ardhi, inni khaliqul mauta, hakika mimi nitawaumbia wanadamu kifo, watakuwa ni wenye kufariki hao wanadamu. Malaika akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuna kitu ambaye kwamba wanadamu hawa watakuwa ni wenye kuichukia katika maisha yao, watakuwa ni wenye kuchukia hiyo kifo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, katika kuchukia kwao kifo, inni khaliqu amala, hakika mimi nitawaumbia matumaini. Tunamzika mwenzetu sasa hivi, baada ya dakika chache tunatoka makaburini, kila mmoja yuko katika stori yake. Mpira iliendaje jana? Biashara yangu iliendaje? Kila mmoja anarudi katika nini? Katika lile maisha yake kama ya kawaida. Tunasahau kama tumetoka kufukia mwenzetu katika tumbo la ardhi. Tunakuwa ni wenye kuishi na matumaini.
Mimi nakuwa na matumaini nitaishi miaka 50 60 kama baba yangu, nitaishi miaka 40 50 kama amiri wangu. Kila mmoja anaishi na matumaini ya namna yake, lakini tumesahau ya kuwa mauti huja ghafula wala hayana muhula, mara huwa la haula, ameiaga dunia. Tunakuwa ni wenye kughafilika, tunasahau ya kuwa mauti inakuja ghafla. Sasa Allah anasema yantaliqu alwahid tilqa alwahid, katika lile maisha ya matumaini ambayo kwamba tutaishi katika maisha hii, Allah anasema atakuwa ni mwenye kutuchukua mmoja baada ya mwingine. Ndio maana tunapata katika familia baba anatoka, baada ya muda kidogo mama anatoka, mtoto anatoka. Allah anatuchukua mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ili iwe nini? Iwe ibra kwetu, iwe ni mafundisho kwetu, ili tuweze kujiandaa na safari kama hiyo. Kwa maana gani? Kwa maana mwanachuoni anatuambia almar'u hadithan, mwanadamu maisha yake yote ni historia. Mwanadamu maisha yote ambaye kwamba atakayeweza kuishi katika mgongo wa ardhi, mwanadamu huyo maisha yake yote ni historia. Sasa fakun hadithan khaira, tuweze kujibidisha, tuweze kufanya mema ili tuje kuwa ni historia mzuri kwa atakaye kuja kusimulia baada ya kuondoka kwetu. Nimemsikiza amiri wangu Amir Hamza baada ya sala ya tahajjud analia, anatuambia Amir wakati marhum yeye alikuwa anajibidisha, alitoa maisha yake yote katika nini? Katika kazi ya fi sabilillah. Yeye ni historia mzuri, ni historia ambayo kwamba mimi na wewe tunapaswa tuweze kuiga na tuweze kutamani. Na hiyo ndiyo njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi ndani yake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuweze kudumu katika njia yake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kusema na kuweza kuyafuata. Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma rabbana lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil quran wa lakal hamdu bil mali wal ahli muafat. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. اللهم ربنا اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لهم وارحمهم. اللهم ربنا اغفر لهم وارحمهم. اللهم ربنا اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم يا رب بالماء والثلج والبرد، ونقهم يا رب من ذنوبهم والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدل لهم يا رب دارا خيرا من دارهم، وأبدل لهم يا رب دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وجيرانا خيرا من جيرانهم. اللهم ربنا ثبتهم بالقول ثابت. اللهم ربنا ثبتهم بالقول ثابت. اللهم ربنا ثبتهم عند سؤال منكر ونكير. اللهم ربنا ثبتهم عند سؤال منكر ونكير. اللهم ربنا نور قبورهم. اللهم ربنا نور قبورهم. اللهم ربنا ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ربنا انصر شباب المسلمين. اللهم ربنا رد معلقهم إليك ردا جميلا. اللهم ربنا انصر نساء المسلمين وارزقهم يا رب بالحشمة والحياة برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ربنا إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا يا رب كما وعدتنا إنك لا تخلف ميعاد. اللهم ربنا عليك بأعدائك أعدائك اليهود. اللهم ربنا عليك بأعدائك أعدائك اليهود. اللهم ربنا دمر كيد اليهود. اللهم ربنا شتت شملهم. اللهم ربنا مزق جمعهم. اللهم ربنا دمر ديارهم. اللهم ربنا أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم من السجيل فاجعلهم كعصف مأكول. اللهم ربنا إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكبير. اللهم ربنا إن رزقنا في السماء فأنزلنا. اللهم ربنا إن رزقنا في السماء فأنزلنا، وإن رزقنا يا رب في الأرض فأخرجنا، وإن رزقنا يا رب بعيدا فقربنا، وإن رزقنا يا رب من مشارق الأرض وأخدر فاتنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله.
Illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khair.
Asante. Suleimani, kumbe uko vizuri. Ni mrefu wa mambo yote. Allah amzidishie kila la kheri. Ni katika vijana tuliokuta Kibera wakiwa wadogo wanasumbua sumbua, tunawafukuza fukuza msikitini, kumbe wanatuambia we subiri tu. Sasa nimekaa kimya kumsikiliza vitu vilivyokwenda shule. Allah amzidishie kila la kheri.
Kuna taarifa ya kwamba watu waliochukua zile sahani wafanye bidii kurejesha, kwa sababu watakuwa jikoni wanapata tabu
Sawa.
kwa matumizi.
Naam.
Halafu na sanduku sasa
Tumemaliza Kibera. Imeisha Kibera. Tumeshapata imamu na msemaji. Watukufu wa Islamu, sasa hivi ni muda wa mapumziko na kusubiri taratibu za chai, na taalimu itakuwepo saa 4. Atakayetuongozea taalimu ni Ustadhi Abdalla au Sahaba pamoja na Ustadhi Khamisi kutoka Dar es Salaam. Hao ndio watakaoongoza ibada tukufu ya taalimu. Lakini tunakumbushana, kuna watu wanachukua sahani za vyombo hivi, sahani wakiondoka nazo hawarudishi kule jikoni, wapishi watapata shida. Tunaomba jamani, zile sahani zirudi ili wapishi waweze kuzitumia. Tunakuombeni wanaochukua sahani wazirejeshe ili wapishi waweze kuzitumia. Muda huu ni mapumziko pamoja na kusubiri taratibu za chai na taalimu.
kuna mtoto anaitwa Ridhiwani anasubiriwa na mama yake vyoo vya wanaume aende hospitali.
Na Amiri Simba anahitajiwa na Amiri Almasi, hajui alipo. Mume wake Ukhty Ima na wengine.